Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mmepoa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo kwa makofi na vigelegele kwake Mungu. Kati ya zawadi Mungu anaweza kutupa katika safari yetu ya maisha ni kuona kila siku kajua ka asubuhi. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu anatupa mimi na wewe. Ni baraka kubwa ambayo Mungu anatupa mimi na wewe. Maana yake anataka kusema kile ambacho nakiomba katika safari yako ya maisha na kubariki kifanikiwe. Zile baraka ambazo unaziomba Mungu anakupa tena siku ili uweze kuzitekeleza. Hauna cha kumlipa Mungu, hauna cha kumwambia Mungu isipokuwa kumwambia Mungu asante. Naomba tupige tena makofi kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie jirani yako asante Mungu. Asante Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika hii tumesikia masomo yetu vizuri. Tumesikia somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 3 aya ya 5 ikaenda aya ya 7 mpaka 12. Hiki ni kipindi ambacho Daudi amekufa. Ufalme umekaa, hauna mtu wa kuongoza. Ndipo mtoto wake mdogo kabisa Suleimani anachaguliwa kwamba wewe utakaa sehemu ya baba yako. Kwa kuwa ni mdogo, basi anaenda sehemu moja inaitwa Gibeoni. Huko ni sehemu ambako ilikuwa ni maarufu ya kutolea sadaka kabla ya ujenzi wa hekalu la Yerusalemu. Akiwa huko anapata maono, kwa sababu ana mawazo namna gani ya kuongoza taifa. Anapata maono, Mungu anamwambia katika ndoto, omba chochote kile ambacho unataka, mimi nitakupa. Yeye ndiye anaomba hekima. Mungu anasema umeomba kile chema, nitakupa na zaidi. Ndio somo ambalo tumelisikia. Na hiyo ni kama nilivyosema katika utangulizi, ni hekima ambayo waraka wa Mtume Paulo kwa watu wote, kwa Warumi, anatuomba sana tuwe nayo. Huu waraka uliandikwa mwaka 57, japo Kristo katika dola ya Kirumi au sehemu ilianza mwaka 54. Kwa hiyo Paulo hakufanya uinjilishaji katika hii kwa Warumi au dola ya Kirumi huko alipokuwa anaenda akufanya, bali alienda baada ya wao kupokea Ukristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaweza kuelewa makubwa sana kwa nini nasema hivi. Akifika hapo Paulo anawaambia kitu ambacho anatuambia mimi na wewe, tuombe sana hekima ya kuelewa mpango wa Mwenyezi Mungu katika safari yetu ya maisha. Ni hekima kubwa ya kumjua Mungu anataka nini katika maisha na kutembea naye katika nyakati zote, tukifuata wito wake, kuchaguliwa kwake, na hapo tutaelewa namna gani Mungu anataka tukubalike mbele yake, na sisi tuwe na neema mbele ya watu wengine wote ambao wakituona wanasema huyu ni kweli ni mfuasi wa Yesu Kristo, Mungu yuko ndani mwake. Hii ni hekima ya ajabu sana, na ndiyo hii hekima ya kuchagua tunaisikia katika somo la Injili. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ambayo tumeizoea sana, kwa sababu madokezo yake unaweza ukapata katika kitabu cha Mithali ile sura ya 2 aya ya 4 na ile sura ya 4 aya ya 7. Kuna mengi sana ambayo tunaweza kutafakari ndugu zangu katika Dominika ya leo. Wengine ukiwauliza hapa inawezekana wamesahau au waondoke na kitu gani. Ndugu zangu, naomba wazo kuu katika Dominika hii ya leo, mwambie jirani yako ni kipi cha thamani kwako? Mwangalie hata kama anakudai, mnabifu, si nini, baba mwenye nyumba, muulize ni kipi cha thamani kwako? Ukisahau yote usisahau hilo. Ni kipi cha thamani? Usisahau. Nasema hivi kwa sababu ya hiki ambacho tumekisikia katika masomo yetu. Ni kipi cha thamani? Ni kipi cha thamani kwako? Tukiwa na hilo wazo ndugu zangu, ni kipi cha thamani kwako? Na baada ya kuelewa masomo yetu, ninaomba kwa namna pekee tafakari mawazo madogo mangapi? Matatu, ambayo yatagusa maisha yetu moja kwa moja. Tukiwa tumeelewa haya masomo vizuri kabisa, hili somo la Injili tumelisikia vizuri, na somo la kwanza, somo la pili tumesikia vizuri, ni kipi cha thamani? Tafakari mawazo madogo mangapi? La kwanza, mwambie jirani yako, panga vipaumbele. Panga vipaumbele. Niwaambie hivi, kwa nini nasema hivi? Tumesikia katika somo la kwanza, Suleimani alipoulizwa kipaumbele chake cha kwanza ni kipi, alisema hekima. Ni kipaumbele cha, alisema.
Ni hekima. Tumesikia katika somo la Injili vizuri kabisa, yule mkulima kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa ni hazina iliyositirika katika shamba. Alienda akauza kila kitu akanunua lile shamba. Yule mfanyabiashara kipaumbele chake cha kwanza ilikuwa ni lulu. Alipoiona alienda akauza kila kitu akanunua nini? Lulu. Ninasema hivi kwa sababu gani? Tunaishi katika ulimwengu wetu wa leo, sisi wa Kristo, vijana, watu wazima, wazee, kwa namna yoyote ile, wengi wetu hatujui, hatuelewi ni nini kipaumbele chetu. Nitawaeleza ukweli. Kijana wa sasa hivi ukimuuliza kipaumbele chako cha kwanza ni kipi katika maisha yako, utashangaa. Wengi hawajui. Yaani wapo tu, ajui ni nini anahitaji katika safari yake ya maisha. Mwisho wa yote anabaki kuchanganyikiwa, anabaki kuzurura, anabaki kujaribu kila kitu, mwisho anapotea, anasema amelaaniwa. Nanielewa? Ni kitu cha kawaida kwa vijana walio wengi sana. Watu wazima wenzangu hapa mpo, si ndio? Ukiwauliza kipaumbele wanasema baba, acha Mungu ndiye anayejua. Kwa sababu anakumbuka historia yake ya nyuma, alikuwa na vipaumbele 1, 2, 3, akajaribu hivi hivi yakashindikana. Baadaye akasema hiki hiki bila bila, amefanya hivi. Mwisho wa siku yupo tu mtu mzima, akiangalia umri wake, akiangalia alikotoka, alipo na anakoelekea, anapata woga, anabaki kanisani, baba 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 baba. Umri umeisha, miaka imeenda, kipaumbele hakuna chochote mbele ya Mungu. Akijiuliza na yeye mwenyewe nafsi yake anasema, ise, nimekuja duniani kuishi, kula na kuzurura tu, hamna chochote kile. Ndio maana anasema panga nini? Panga wengine kwa mfano, lakini sio hapa anapozungumzia, ni huko kwingine, sawa? Sio kasema hapa faza, sio, nyinyi mko vizuri, sawa? Haya ni mambo mengine kabisa. Ukiuliza kipaumbele chake ni nini? Mimi niliomba Mungu anipatie familia. Haya, una familia hii hapa. Anapoishi sasa hivi anajua mwenyewe ni kama Sodoma na Gomora ndani. Ni vita. Mpaka anajiuliza hiki ndio nilichomuomba Mungu? Si ndio hicho alichoomba au sio? Kuna kingine? Ndio kilikuwa kipaumbele chako, si ndio? Pambana nacho. Sio hapa lakini nimesema nyinyi mko vizuri. Nazungumzia kabisa. Mwingine unamuuliza kipaumbele chako, ndiomba Mungu anipatie kazi. Sawa. Kazini sasa hivi imekuwa kama kitunguu maji, kila akienda machozi, pambana mama, pambana baba, si ndio? Mwingine kipaumbele chake, mimi ilikuwa biashara. Alidhani biashara ni kulala na kuamka, sasa hivi analia. Pambana nayo hivyo hivyo. Kipaumbele chako cha kwanza ni kipi? Kipaumbele chako cha kwanza ni kipi? Leo masomo yanataka tufikirie tena. Tufikirie nini? Hebu tujiulize mbele ya Mungu. Leo Mungu angekwambia, mwanangu, omba chochote kile unachotaka nikupe. Mbele ya Mungu kabisa kwa usahihi ungeomba nini? Jiulize tena na tena. Mungu angekwambia leo, mwanangu, unataka nini? Je, ungemjibu nini? Yawezekana, nitawapa mifano. Yawezekana wengine, yawezekana ukaomba kile kinachokufanya uishi tu. Yaani mimi Mungu nataka niishi tu, nivute hewa tu, yani nipumue tu basi, nile chakula, maisha yangu yawe hivyo. Yawezekana wengine wakaomba kile kinachofanya ujihisi usalama. Mungu naomba ulinzi, Mungu naomba kazi, Mungu naomba afya, Mungu naomba mazingira mazuri ya kwa nini? Ya kuishi. Wengine ni kila ambacho kinataka ajione yupo au yuko connected sehemu. Naomba urafiki mzuri, naomba mahusiano yangu yazae vizuri, yaende vizuri hapa. Naomba kile ambacho kinamfanya, naomba watu sahihi katika maisha, naomba kile ambacho kinamfanya awe connected, nikubariki na watu hicho.
Yawezekana wengine ukaomba kile kinachokupa hali ya kujiamini. Naomba mafanikio, naomba utajiri, naomba hadhi, naomba cheo. Wengine yawezekana, nakupa mfano, ukaomba kile kinachokufanya ujielewe, utu wako, nataka niwe mtu, nataka vipaji vyangu vionekane. Yawezekana kila mtu akaomba kwa namna yake. Mungu nijalie imani, Mungu nijalie furaha, Mungu nijalie hiki. Jiulize tena na tena leo, narudia, Mungu akikwambia mwanangu, unataka nikupe nini? Utamwambia Mungu nini? Jiulize na ufikiri hiki kitu. Baada ya kufikiri, jiulize tena, je, ni kipi ambacho kinakufanya ushindwe kufikia kile ambacho unakiona ni muhimu kwako? Jiulize ni kipi? Je, hicho kitu kinachokufanya kiko ndani mwako au kinatoka nje? Jiulize tena, je, ulishawahi kumshirikisha Mungu hicho ambacho unakiona au ulikiona ni cha thamani sana? Ni maswali ya kujiuliza na kutafakari leo. Mimi ninachoamini na ndio ukweli, asilimia kubwa ukiwa na kipaumbele huwa unamshirikisha Mungu chochote kile ambacho unakiona kipaumbele. Jiulize, katika kile nilichomshirikisha Mwenyezi Mungu alinijibu au alikaa kimya? Mungu huwa anatujibu kwa matukio, Mungu huwa anatujibu kwa sauti, Mungu huwa anatujibu kwa maneno. Kwa neno lake unasikia, lakini wakati fulani hatupokei kile ambacho Mungu ananena au anasema na sisi kwa matendo, kwa maneno au kwa neno lake. Huwa hatupokei na tunaziba masikio. Yatakapotukuta baadaye ndipo tunaanza kujuta na kumlilia yeye aliyetuambia kabla. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba uelewe hivi, Mungu, narudia, huwa anatujibu, ila wengi tunaziba nini? Tunajifanya kana kwamba mambo yatabadilika tu, yatakuwa vizuri tu, mambo ya Mungu anaonyesha tangu mwanzo kwamba mwanangu, haya ulio nayo ni mapendekezo, ni mapenzi yako, ila mapenzi yangu mimi ni mengine haya, fuata. Lakini tunafanya nini? Tunaziba. Jiulize, kipaumbele chako ni kipi? Narudia tena, nasema hivi kwa sababu gani? Vipaumbele vyetu ndiyo hazina ambayo Mungu wakati fulani anatupa, anaweka ndani mwetu au anaweka katika maisha yetu. Nitasema hivi, tumesikia huu mfano, naeleza hapa kitu muweze kuelewa hapa. Nimesikia unaona huu mfano, mwenye shamba alikuwa na nini? Na shamba. Aliyekuja kugundua hazina ni nani? Ni mkulima. Ni nani? Mwenye shamba hakuwa au hakuweza kujua ndani ya shamba lake kuna nini. Naelewa? Na huyu mkulima alipogundua, inawezekana alikuwa ni kibarua tu, aliyegundua akaenda akauza kila kitu, akaja akanunua nini? Yawezekana hata bei ilikuwa ni chini. Nanielewa? Hata alipouziwa bei ilikuwa nini? Ni chini. Lakini yule aliyenunua alikuwa anajua hazina iliyo wapi? Ndani. Nasema hivi, nilikuwa namwambia wafuate hapa kwamba mimi nilikuja miaka zamani hapa kikiwa kigango cha Tegeta. Wanaokumbuka ilikuwa kigango cha nini? Mbopo NAKASANGWE. Nilikuja zamani, nilikuwa mtumikizi kama hawa watoto hawa. Wadogo tu, tukamsindikiza padri. Tulikuwa tunaenda mbali, tunasema tunaenda mbali, lakini sasa hivi kuna umbali hapa. Ungeambiwa ununue kipindi hicho eneo hili, ungesema kuna watu, si ndio? Lakini sasa hivi kaguse bei yake. Walioweza kuwa na jicho la kuona waliona. Ndio maisha yako hivyo. Usipogundua hazina iliyo ndani mwako, wajanja wataitumia kujinufaisha wao. Nielewana ndugu zangu katika Kristo hapa. Usipojua Mungu ameweka ndani mwako hazina gani, kuna watu wataitumia kwa ajili ya manufaa yao. Unaweza ukalia vipaumbele vyako havitimii, haufanikiwi, kumbe ndani mwako kuna hazina ambayo inatumika na watu wengine. Lazima ujue ndani mwako kuna hazina gani, ndani mwako kuna kipaumbele gani, nawezaje kutumia hazina yangu kufikia kule ambako nafanya nini, napata mali. Huwa nawaambia watu wengine, hata kwenye biashara hii, unaweza ndani mwako Mungu ameweka hazina ya kujiajiri. Wewe unataka kuajiriwa, utatumika mpaka kesho kuwasaidia wengine kupiga nini hatua.
Kila mmoja Mungu amempa hazina. Kila mmoja Mungu amempa kitu ndani mwake ambacho anaweza kukitumia kwenda sehemu nyingine. Jiulize, vipaumbele vyangu ni vipi? Nimemshirikisha Mungu namna gani? Je, ili nifikie nacho hicho ninachokitamani, hazina iko ndani mwangu au iko nje? Narudia, asilimia kubwa hazina iko ndani, iko ndani. Ndio maana Yesu alisema ufalme wa mbinguni upo katikati yenu, umestirika tu, wengi hatuugundui. Kama uko nje, basi kuwa na jicho la kuona kama lulu, kama nini? Angalia kwamba hapa kuna fursa, hapa kuna njia, basi niitumie kufika katika kile ambacho mimi Mungu amenipangia katika safari ya nini? Ya maisha. Mwambie jirani yako, panga vipaumbele. Panga vipaumbele. Ndugu zangu, wazo la pili dogo, naomba niwaambie kitu hapa. Naomba niwaambie. Mwambie jirani yako, kubali kutoa sadaka. Kubali kutoa sadaka. Suleimani alipoulizwa alitoa sadaka ya kila kitu, kwamba sitaki mali, sitaki hivi, nataka nini? Hekima. Alitoa nini? Alitoa sadaka. Mfanyabiashara alitoa sadaka ya kila kitu akapata hazina. Huyu mwingine aliuza kila kitu, alitoa sadaka ya kila, kwamba liwalo na liwe, mimi nataka hiki, alitoa sadaka. Narudia tena, iweke akilini, mwambie jirani yako, kubali kutoa sadaka. Kwa nini nasema hivi? Ili uweze kupata hazina, ili uweze kupata lulu au kile unachokipigania au kitamani, sadaka ni lazima. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya muda. Sadaka ya nini? Lazima utenge muda kwa kile ambacho unakiona ni hazina. Lazima utenge muda kwa kile ambacho unakiona ni lulu. Lazima utenge muda kwa kile unachokiona ni kipaumbele katika safari yako nini? Ya maisha. Jifunze hilo, kutoa sadaka ya muda. Lazima. La pili, utoe sadaka ya nguvu na akili. Ya nguvu na lazima. Wakristo wengi hasa Wakatoliki hawataki kutumia nguvu na akili. Huyu mtu alijua shambani kwa huyu jamaa kuna hazina, akumwambia, alienda akanunua, ni akili. Huyu mfanyabiashara aliona lulu akaenda akarudi, ni akili. Ni nini? Akili. Wakristo wengi Mungu ametujalia lulu, huwa anasema na hazina kanisani tuna masakramenti 7, tuna kila kitu, lakini utakuta Mkristo Mkatoliki anatoka kwenye hazina anaenda nje, yupo tuna yuko hivi. Mkristo huyu mwenye hazina na lulu ya kila namna ya kumfikisha katika ufalme wa mbinguni, unakuta Mkristo naye anakanyaga mafuta, yupo hivi. Mkristo wa wapi wewe? Walio nje wanakutamani, wewe unatoka kwa sababu unataka maisha rahisi. Hayapo na hata kaa yawepo. Hakuna maisha rahisi. Yaani iko hivyo. Mkristo unakuta naye analishwa keki, anaacha kanisa takatifu, analishwa keki. Mbia wewe mama, wewe umechanganyikiwa. Sio hapa lakini narudia. Mkristo amepaka mafuta matakatifu ya Krisma. Ni kuhani, nabii na mfalme, ana vimafuta ndani. Kuhani gani wewe? Nabii gani? Mfalme gani? Mbona unajishusha? Umesahau hazina ya Kristo iliyo ndani mwako. Hey, ni kwa sababu ya kutafuta maisha nini? Hayapo. Narudia, maisha rahisi hayapo na wala hayatakaya kwa nini? Lazima utumie nguvu, lazima utumie nini? Akili. Mmepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, tumieni hayo mamlaka. Umeelewa ndugu zangu katika Kristo? Lazima tuelewe. Kingine naomba niseme, toa sadaka ya watu, toa sadaka ya mkulima. Alifanya peke yake, alielewa. Huyu mwenye lulu peke yake, toa sadaka ya nini? Hauwezi kufikia kile ambacho unakitamani, unachokiona ni hazina, unachokiona lulu, ukitembea na kila mtu haiwezekani. Kuna watu katika safari yako ya maisha lazima uanze nao na uwaache, wengine ushike uende nao kwa nini? Haiwezekani. Kuna wale ambao utaanza nao Hautamaliza, ni wa msimu. Kuna wale wachache ambao mtatangulizana. Kubali kutoa sadaka ya nini? Si kila mtu anastahili kutembea nawe katika safari yako ya maisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hai. Unaelewa? Kwa sababu wengine wana ile tendency au tabia ya kuharibu hazina iliyo ndani mwako na kuiua. Kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaopotea, wanaozunguka, aliambiwa na rafiki yake, wewe twende huku kumbe twende huku, unapitia haya, twende hivi na kwa nani kakupeleka? Mimi naambiwa na huyu rafiki gani? Piga chini takataka. Nayo asilimia kubwa iko hivyo. Hey, marafiki ambao unaona kabisa hapa hakuna future, piga chini, vinginevyo utapotea, iwe kwenye mahusiano, iwe katika uchumi, iwe katika maisha. Kama hakuna chochote, auoni lulu, auoni hazina, augundui lulu, augundui hazina, piga chini, basi maisha yataenda. Yesu alikuwa na wafuasi wengi, lakini hakuchagua wote. Alichagua 10 na ngapi? Na katika 12 alikuwa na watatu ambao aliwashirikisha makuu. Sio wote. Sio kubali kutoa sadaka ya watu kufikia kile ambacho Mungu anapanga ukifikie. Niombe kingine, toa sadaka ya sala. Sadaka ya nini? Jifunze kutenga muda mbele ya Mungu. Jifunze kutenga muda mbele ya, nawe utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Mwambie jirani yako, jifunze kutoa sadaka. Na kubali kutoa. La mwisho. La ngapi? Mwambie jirani yako, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Maandiko yanasema vizuri sana, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine mtapewa kwa ziada. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine mtapewa kwa nini? Kwa hiyo kitu muhimu, kipaumbele chako cha kwanza iwe ni Mungu, mengine ukiwa na hekima ya kujua hivyo, mengine utapewa kwa nini? Jifunze kutofautisha kati ya ziada na muhimu. Wengi tunalia kwa sababu ya mambo ya ziada tu, tunaacha ya muhimu. Ya ziada tutayaacha duniani, cha muhimu utaondoka nacho katika ulimwengu ujao. Jifunze hilo, ni hekima ya ajabu sana. Maandiko mengine yanasema hivi, itamfaa nini mtu au mwanadamu kupata ulimwengu wote lakini akapoteza nafsi yake? Okoa nafsi yako kwa kumtanguliza Mungu wapi? Kwanza. Ndio hapo tumesikia mwisho akisema kutakuwa na hukumu, samaki wale wabovu na samaki wazima. Tujifunze hilo, ni hekima ya ajabu. Usipoteze muda kwa mambo ya nini? Ya ziada. Mungu kwanza, mengine. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema ndani ya kila mmoja kuna kiu ya furaha ambayo hata hawezi kuipata duniani isipokuwa Mungu mwenyewe anaiweza kuistiri hiyo kiu. Wengi tunatamani furaha, wengi tunatamani amani, wengi tunatamani kujisikia ni watu. Hatuwezi kupata kokote isipokuwa kwa nani? Kwa Mungu. Mtakatifu Agustino yeye alisema, Bwana, roho zetu hazitatulia mpaka zitakapotulia ndani mwako. Kwa hiyo mahangaiko yetu yote yawe ni kumtafuta nani? Mungu. Niwaombe sana, ukishaelewa Mungu ni nani, ukishaelewa cha kwanza katika ufalme, hazina iliyo kweli ni nini? Ni Mungu. Hakuna chochote kile kinachoweza kukutisha au kukupa wasiwasi wowote ule, hakuna. Bali ukiwa na Mungu ndani mwako, ukiwa na Kristo ndani mwako kama hazina, watu watakushangaa kwa sababu utatembea kwa ujasiri katikati ya moto unaopitia wa maisha. Upo hivi tu, hauna shida. Utacheka katikati ya simba, utasimama kwa ujasiri mbele ya Goliati anayekutisha. Na watu watashangaa, inakuwaje unakuwa na amani ofisini? Inakuwaje unakuwa na amani kwenye familia yako? Inakuwaje maisha yako yako hivi lakini una amani? Utasema naye Mungu aliye hazina nini ya kweli. Naye Mungu atakubariki Sasa na hata milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.